Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii, na leo niko na Mnandi Junior. Kubwa ambalo tunaenda kuzungumza ni mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch pale visiwani Zanzibar ndani ya Amani Complex. Mchezo utapigwa pale visiwani Zanzibar kutokana na marekebisho yanayoendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mnandi Junior, habari za muda huu na hongereni na maandalizi kuelekea mchezo wenu wa nusu finali dhidi ya Stellenbosch.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo wetu wa FA salama na nadhani timu inatarajia kusafiri siku ya kesho kuelekea visiwani Zanzibar, lakini semaji letu tayari limeenda kufungua ukurasa au kukata utepe katika uwanja wa New Amaan pale Zanzibar siku ya leo. Binafsi akiwepo kwenye pichi ya kitamba sana pale akisema wachezaji wake watatiririka sana, yani watatamba sana pale. Nadhani Stellenbosch anafungwa kirahisi sana kwa jinsi semaji linavyounguruma pale New Amaan. Kwa hiyo binafsi maandalizi yanakwenda vizuri, na sisi kama wadau, wanachama, mashabiki wa Simba Sports, viongozi, wana benchi la ufundi, wachezaji kwa ujumla, nadhani tumejiandaa vizuri. Kikubwa tu ni sisi kuendelea kuwasupport wachezaji wetu kila idara ili kuweza kwenda kupata matokeo katika mchezo wa tarehe 20. Najua tulishazoea machinjio yetu Benjamin Mkapa, lakini tumehamishiwa Zanzibar. Mimi naamini ngariba achagui kichaka, kokote utakapomfikisha mwali anatailiwa.
Bwana, watu wengi wanajiuliza inakuwaje mchezo ukapigwa visiwani Zanzibar. Ni kama mashabiki baadhi ya Simba wameonekana kuingia mchecheto hivi, kuingia na hofu wakizoea kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hivi leo mchezo unapigwa ndani ya Amani Complex. Vipi, mnajiamini kutumia uwanja wa Amani Complex na kuifanyia ubaya ubwela Stellenbosch?
Kule kuzuri kwa sababu konokono hawezi kuvuka mtu. Konokono jongoo wote hawavuki mtu, atabaki hapa Tanzania bara. Kule visiwani tunaenda na viumbe ambavyo vinaweza kusafiri na maji, ndio tunaenda navyo kule. Vile viumbe ambavyo haviwezi kusafiri na maji vinabaki hapa hapa. Kwa hiyo kule kuzuri zaidi.
Hawa viumbe gani ambao
Wapo kuna viumbe ambao hawezi kusafiri na maji watabaki hapa hapa. Wao watabaki kukaa kivukoni pale na kushungulia tu. Bwana jamaa wale wanaondoka. Wanaojipendekezaga wanaweza kuwasaidia kule hawezi kusafiri. Kwa hiyo kule tutabaki wenyewe, na kule wakawa wakijua kwamba kule ndio kwenye kitovu chetu. Yaani Simba kule ndio walikozaliwa. Kule Zanzibar Simba ndio walikozaliwa. Walabu wa Pemba watawaambia nini na Simba? Yaani pale Unguja ndio nyumbani. Unguja ndio nyumbani. Kwa hiyo Wapemba walikuwa wanapiga sana simu kwetu. Bwana vipi, inakuaje mechi hii, tunafanyaje na nini? Huu ni wakati wao sasa. Wanafurahi kweli kweli kwamba timu wameletewa Zanzibar. Kwa hiyo sasa hizi kila kitu, uwanja, maandalizi ya kila kitu wako juu yao. Sisi tutafanya kazi ya kusaidiana, kuangalia adui wanataka kusogea sogea, tunamalizana nao. Lakini wa Zanzibar mechi wameipokea na wamesema ni ya kwetu, tutapambana nao, wana uhakika na wao. Sasa ni sehemu sasa ya kuplay peti yao na kusema kwamba Simba wanaipeleka fainali. Sisi tumeipeleka Simba nusu fainali. Wazanzibari ni wakati wao kuipeleka Simba fainali. Kwa hiyo nimefurahi sana mechi kwenda kule. Pamoja tulitarajia iwe Benjamin Mkapa ili twende kuanikiza sisi wote ambao tuko viunga hivi vya Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Dar es Salaam, lakini kwa hili lililotokea kwa ajili ya marekebisho ya ule uwanja, mimi nimeona kwangu anyway ni jambo jema pia. Masuala ya kugombana gombana sijui na meneja si nini yatakuwa tena hayapo hapa. Meneja tunaenda kupambana naye wa Zanzibar, sio meneja wa hapa.
Bwana, tuangalie sasa wachezaji wenu wa Simba. Vipi, kuna hofu yoyote kwa kabili Stellenbosch kupitia wachezaji wenu mliokuwa nao?
Sina mchezaji ambaye ana hofu na hiyo timu ambayo inakuja, kwa sababu hiyo timu na sisi ni underground. Tia tukiingia kwenye pichi yoyote linaweza likatokea, kwa sababu wao wamemtoa bingwa mtetezi. Kwa hiyo hatuingii kwa kuwadharau, lakini mimi naamini kwa kikosi chetu, wachezaji wetu walivyokuwa bora, wana kiu ya ubingwa wa Afrika. Hao wengine sasa hizi wanataka kutengeneza historia ya hiyo, wanasema nini, best loser, yani ile kama umeokota pochi. Sasa sisi hatutaki ya kuokota pochi. Sasa tumeipambania hii nafasi muda mrefu. Hasa hawa jana tu kutoka huko moja kwa moja, yani waende wakawa mabingwa. Sisi tumesimama tunawaangalia. Kwa hiyo wao wameingia kipindi kigumu. Bora wangekutana na watu ambaye tayari washakuwa mabingwa miaka mitatu, miaka minne. Huku ingekuwa rahisi kwao kwenda finali. Lakini kwa sisi ambaye tuna robo finali 6, hatujawa mabingwa, tunahitaji tukawe mabingwa msimu huu. Alafu wao wametoka huko from nowhere tu waje kuwa mabingwa. Hatutowaacha salama. Lazima tuhakikishe hapa ndo safari yao mwisho, nusu wakajipange upya kuitafuta finali miaka mingine. Sidhani kama wakidondoka hapa msimu ujao wanaweza wakadondoka tena hatua hii.
Nani?
Hawa Stellenbosch. Yaani hapa msimu huu kwa wametinga nusu finali, mwakani wanaweza kufika hatua hii? Hawawezi kufika. Yaani hao wana tofauti na Marumo. Wametolewa msimu unaofuata wameshuka daraja. Kwa hiyo na hawa vile vile tu. Pamoja hao wana tofauti kwenye ligi yao, wako nafasi ya 4, tofauti na wale ambao walikuwa wanaburuza mkia. Kwa sababu wale Marumo wakati wanacheza semi final na ndugu zetu Walikuwa wanaburuza mkia kwenye ligi yao. Walivyomaliza pale wamerudi kwenye ligi, wameshuka daraja. Lakini hawa wanaonekana wanapambana, wako nafasi ya 4 kwenye ligi yao, lakini siamini kwamba msimu ujao wana uwezo wa kufika hatua hii ambayo wamefika msimu huu. Kwa hiyo mimi naamini hii kwa msimu huu kwao ni bonus kufika hatua hii. Sidhani kama walifikiria kama wangefika semi final. Kwa hiyo ni bonus. Kwa hiyo waishie hapa hapa, warudi wakajipange upya msimu ujao. Hapa ndio mwisho wao. Sisi tuna jambo letu. Msimu huu sisi tuna jambo letu. Kwa hiyo Stellenbosch watatusamehe.
Ah?
Watatusamehe. Sababu nimesikia vyombo vingi vya habari kama kawaida yao.
Watawasamehe?
Yaani wao hawachoki kuibeza Simba. Oh, hii mechi inaonekana kama inapigwa neutral ground, Simba atoboi, Simba kapanda vitu vyake Benjamin Mkapa, anaenda Zanzibar, shughuli yake ndio imeisha. Sasa sisi tumepanda nini? Pale uwanja umeona kila siku unafungiwa, uwanja mbovu.
Ah? Kwa hiyo nyi mmepanda vitu?
Na wasikiliza sana, sasa sisi tumepanda nini Benjamin Mkapa? Uwanja kila siku unatengenezwa, kila siku unatengenezwa. Tumecheza mechi moja, uwanja umefungiwa tena. Sasa unasema tumepanda, tungepanda vitu vyetu uwanja ungefungiwa. Si ungeendelea kufunguliwa, sisi tufanye shughuli yetu. Kwa hiyo wameona uwanja haukizi vigezo kuendelea kucheza mashindano, ndio maana tumeenda Zanzibar. Kwa hiyo tu tuwaambie tu kwamba wao wenye husuda na sisi wajiendelee kuwa na husuda na sisi. Na tulishasema mchezo ule tumeona watu wamenusa nusa. Mchezo huu hata ukikaa nyumbani kwako na familia yako, ukipanga tu mpango kwenda kuiharibia Simba, basi wewe unaondoka wewe na wenzako. Yaani mkikaa mkijadili wote sisi tunapita nao.
Ah?
So mwanzo swali nusa nusa mpaka kuwaelekeza mageti na nini. Sasa hivi yani tukikuona tu kwenye darubini yetu unakaa kujadili tu nyumbani kwamba nataka nifanye kitu fulani kumharibia Simba, tunapita na wewe. Hatuhitaji masiala.
Wewe
Yaani unaenda nyumbani mkikaa mkijadili, sisi tunarubini tunapima. Sababu wenye husuda wako wengi sana kwenye nchi hii. Kwa hiyo tukikuona tu unajadili kuhusu mechi hii, tunapita na wewe. Hatuwezi kukuacha.
mnapita nao vipi?
Sisi ndo tutajua tunapita na wewe vipi. Wewe unajadili mechi yetu kuiharibiwa. Kwa hiyo tunajua wewe tunapita na wewe vipi. Kwa hiyo ukijadili mechi hii kwamba Simba atoboi, sisi na nini, tunapita na wewe. Kwa sababu kama Mtanzania utakuwa uweke uzalendo kwanza. Sisi tupo kwa ajili ya kuwakilisha taifa. Sasa wewe kama upo kwa ajili taifa liendelee kurudi nyuma, sisi hatukuachi.
Kwa hiyo mnataka Yanga wasapoti nyinyi?
So hao tu, vilabu vingine vyote vitusapoti sisi. Hao nani? Vilabu vyote vya ligi kuu vinatakiwa vitusapoti sisi. Hapa bara na kule visiwani, vyote saizi vinatakiwa viweke silaha chini kumsapoti mnyama. Wewe kama hutaki kumsapoti mnyama unataka kumsapoti nani? Kati ndio alokuwepo saizi. Anatamba saizi.
Bwana, kuna neno linaendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kauli aliyotoa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano, kuhusiana na kwamba Simba mkachukue kikombe cha Afrika. Anataka Simba iwe timu ya kwanza kuchukua kombe la Afrika. Inaweza ile kauli yake ikatimia msimu huu kwa nyinyi Simba kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Hiyo inatimia, na nilizungumza baada ya mchezo wetu wa FA pale KMC, nilizungumza kwamba ule usemi wa Dr. John Pombe Magufuli msimu huu sasa ndio unatimia rasmi. Kule alipo Mwenyezi Mungu atampunguzia adhabu za kaburi. Sisi tunaenda kutimiza kauli yake aliyoiacha na sasa hivi hayupo. Msimu huu ndio inatimia. Ubingwa wa Afrika, timu ya kwanza kuleta Tanzania katutabilia ni Simba, na kweli Simba tunauleta ubingwa msimu huu. Kwa hiyo Mama Samia atulie kusubiri kupokea kombe la Afrika kulipeleka Magogoni pale. Linaenda kukaa pale ukumbusho. Alafu vikombe vingine hivi vya ndani ndio tunaenda kupeleka Simba Sports. Lakini hili likifika ukumbusho pale Magogoni. Linaenda kukaa Ikulu kimya. Lile lazima liwepo pale ukumbusho. Haliwezi kwenda kukaa Simba Sports. Ukumbusho unaenda kukaa pale.
Benjamin Mkapa, mtafanya sherehe pale baada ya kutinga fainali?
Hatujajua ule uwanja kama itawezekana finali ipigwe hapa hapa. Sio Zanzibar. Sababu tumegawana maeneo. Robo finali kwenda nusu finali tumepiga Benjamin Mkapa. Sasa hizi ni zamu sasa ya visiwani. Hii ni zamu yao sasa semi final kuipeleka Simba wapi? Finali. Sasa tumeipeleka Simba nusu finali. Wao sasa wa visiwani sasa hizi ni muda wao kuipeleka Simba finali. Alafu finali inapigwa Benjamin Mkapa. Kwa mara nyingine tunakutana wote pale, tunashangilia kwa pamoja kibabe zaidi.